Hivi karibuni uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji umemalizika, ikiwa ni ishara ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu utakaohusisha kuchagua wagombea wa nafasi ya rais, wabunge, madiwani wa Tanzania bara na visiwani pamoja na wawakilishi. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, juhudi mbalimbali zimefanyika kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi. Wanawake wamehimizwa kugombea nafasi mbalimbali, na hatua hiyo inadaiwa imeongeza uwakilishi wao ikilinganishwa na miaka iliyopita. Ingawa takwimu maalum kuhusu ushiriki wa wanawake katika uchaguzi huu bado hazijatangazwa kikamilifu, mwelekeo kutoka chaguzi zilizopita unaonyesha ongezeko la uwakilishi wa wanawake, hasa kupitia kampeni za uhamasishaji na mipango ya serikali na mashirika ya kiraia. Katika jamii yenye changamoto nyingi za kijinsia, ushiriki wa wanawake katika siasa ni jambo muhimu linaloleta mabadiliko chanya na kuchochea maendeleo yasiyo na upande. Tunaweza kujifunza hilo kutoka kwa wanawake mashuhuri kama Mary Nagu aliyefanikiwa kutoka familia masikini na kukabiliana na changamoto nyingi katika mfumo uliowapendelea wanaume zaidi ya wanawake. Mary Nagu ni mfano wa mwanamke jasiri aliyechukua nafasi ya uongozi na kuthibitisha kwamba wanawake wana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii na taifa kwa ujumla. Dr. Mary Nagu ni miongoni mwa wanawake wachache wakati huo waliochangia kwa kiwango kikubwa katika kuhamasisha demokrasia na maendeleo kwa jamii na nchi. Na katika kuangalia hilo, tumezungumza na hazina hii ya taifa kwa kuangazia nafasi ya wanawake katika siasa na jinsi walivyoweza kujituma, kujiamini na kupambana kuvuka msitu wa mfumo dume ambao kutokana na jitihada zao zilifunga ule mstari wa utofauti wa jinsia kati ya mwanamke na mwanaume katika demokrasia. Ni msomi mwenye digirii 3 za masuala ya kiuchumi na aliyebahatika kuhudumu katika serikali ya awamu takribani 4 akishika nyadhifa mbalimbali za kiutendaji, na bado ameendelea kushuhudia mabadiliko ya kimaendeleo nchini akiwa mfano kwa wanawake wengi katika masuala ya uongozi na siasa. Kubwa tulitamani kufahamu kama mwanamke aliwezaje kuweka uwiano wa majukumu yake ya kifamilia, kisiasa na yale ya kiserikali. Nguvu hiyo ilitoka wapi?
Marehemu Mzee Mkapa aliniteua waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto mwaka 1995. Na kwa kweli wakati ule nilikuwa bado kijana kijana, lakini tayari nilishakuwa na watoto wangu wote watatu. Na hawakuwa wakubwa, wengine walikuwa shule na mdogo alikuwa mwaka moja na nusu. Kwa hiyo swala la kuwa na uwiano kwenye uongozi na kwenye familia ni jambo muhimu sana kwa wanawake, hata kwa wanaume. Lakini wanawake wakiwa wanachukua majukumu yao vizuri, hata mwanamume asipoonekana, lakini ni vizuri kwa wote wawili. Kwa hivyo nilikuwa nimezoea kutoka mwanzo, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia maskini, kuamka saa 10:30 tunaanza na kusali, na halafu saa 11 huyu anaenda kuchota maji, huyu anaenda kwenye kufagia zizi la ng'ombe, na mwingine anapika uji. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea, na mpaka leo ukija kwangu saa 11 mimi niko macho. Ninaondoka nyumbani nikijua watoto wakiamka wanakunywa nini, wanakula nini, na mchana watakula nini, na jioni nikimaliza kazi nawahi kurudi ili niweze kuwalea watoto wangu vizuri. Lakini na mimi nilikuwa na bahati, marehemu Profesa Joseph Nagu alikuwa mume mzuri kwa kweli. Mimi nilipoanza kuwa waziri, mimi nilikuwa Morogoro na yeye alikuwa anafundisha IDM Mzumbe, sasa hivi chuo kikuu. Kwa hivyo profesa na yeye kwa kweli alinisaidia sana. Kwanza kwa mawazo yale ya kuniambia kwamba usipuuze sauti ya watu. Lakini vile vile akaniambia fanya kazi za watu, lakini na watoto wajue wana mama. Lakini na yeye alikuwa baba kweli na alikuwa mume Kweli.
Kuna dhana kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, lakini kwa Mary Nagu dhana hii ameidhihirisha tofauti na kuthibitisha kuwa wanawake wakiamua wanaweza. Ndiyo, Dr. Mary Nagu amesema bila juhudi za wanawake wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha kumshawishi kuwania nafasi ya viti maalum asingeweza kufika alipo, na kuongeza kuwa hata walipokwenda kwenye mkutano wa CCM jina lake kuondolewa, wanawake hao walipaza sauti na jina lake likarejeshwa.
Wanawake wa Arusha wenye viti wa UWT 10 walinifuata wakaniomba niwe mbunge wa viti maalum. Na mimi nikasema jamani, nitoke kwenye hii miradi mikubwa niende kule. Nikafikiria kwamba hebu nisiwe mkaidi. Nikakubali kwenda kuomba kura nikijua kwamba sitazipata. Na kwa bahati nzuri nikapata 90% na. Kwa hivyo nikawa wa kwanza. Kwa hiyo huyu ndio Mary Nagu. Na baadaye tulivyoenda kwenye uchaguzi wa taifa, bahati mbaya jina langu halikuwepo, lakini wanawake wakaleta kelele, yuko wapi jina la Mary Nagu? Nikarudishwa. Kwa hiyo niliporudi tena nikawa kati ya watu watano wa mwanzo. Kwa hiyo nikawa mbunge wa viti maalum.
Dr. Mary Nagu alianza kupewa majukumu na baba wa taifa hayati Julius Nyerere kuanzia miaka ya 80. Anasema licha ya yeye kuwa mwanamke, lakini katika majukumu yake aliamini kiongozi yoyote ili aweze kufanya vema majukumu yake, juhudi, kujiamini na kujituma ndiyo siri kubwa, na aliweza kulithibitisha hilo alipokabidhiwa nafasi ya kuongoza kiwanda cha ngozi mkoani Morogoro kama meneja mkuu, na baadaye akaaminiwa kuwa miongoni mwa wajumbe watatu waliotakiwa kuunda upya mfumo wa uendeshaji mashirika ya umma na kurejesha uchumi kwa Watanzania baada ya kupata uhuru, lililojulikana kama Shirika la Maendeleo la Taifa NDC.
Ukafika muda ambao imeonekana mashirika yale ya umma kuwa chini ya serikali, pengine serikali kazi yake sio biashara wala kazi yake sio uzalishaji, ni uongozi. Kwa hiyo wakataka kurudisha makampuni yale na mashirika yale kwa watu binafsi na haswa kwa Watanzania wenyewe. Kwa hiyo mimi nikawa na bahati kati ya watu watatu, viongozi watatu wa kwanza walioletwa kwenye tume ya kuboresha mifumo nilikuwemo. Alikuwepo Shimwela ambaye naye alikuwa general manager, na alikuwepo Mzee Mbowe alikuwa kwenye Benki ya Afrika ya Mashariki, na mimi nilikuwa mmoja ya general managers. Kwa hiyo viwanda na makampuni yaliyokuwa yametaifishwa na tukauleta mfumo mpya, na sisi ndio tuliowekwa chini kukaa na kuangalia mfumo huu utakavyokwenda. Tukaanza kubinafsisha kiwanda cha sigara, kiwanda cha bia na viwanda vya simenti. Sasa hivi vinamilikiwa na watu binafsi, na tulichokuwa tunataka ni Watanzania wengi wanunue hisa ili uchumi wetu ubakie kwetu sisi, lakini kwa watu binafsi, kwa sababu ndio wanaoweza kutaka faida.
Dr. Mary Nagu anasema ili mwanamke uweze kuaminiwa zaidi, kubwa ni kutokuwa na hofu ya jinsia yako. Kikubwa ni kuyafahamu majukumu yako na kuheshimu wale wanaokupa majukumu na unaoenda kuwatumikia.
Wanawake kwanza tujue, twende kwenye siasa, kwenye uwakilishi wa watu pale ambapo unahitajika, sio kwenda kutafuta maslahi, sio kwenda kutafuta kazi. Kazi ziko kila mahali, lakini la uongozi ni yule anayekubalika na yule anayehitajiwa na watu. Viongozi wote wanapaswa kuwa wanyenyekevu, ndio wanaotumikia watu badala ya wao kutumikiwa. Na ningependa kusema kwamba siku hizi kuna mtindo, wananchi wanalalamika, ukipiga simu kwa kiongozi hapokei. Si jambo jema, bora ukupokee, au basi kama ulikuwa kwenye mkutano ukitoka pale piga simu yako, sikuipokea kwa sababu fulani, ndio utaonyesha jinsi ulivyo kiongozi.
Anasema wakati wa uongozi wake, licha ya kutokuwa na vikwazo vingi, lakini mara baada ya rais wa awamu wa pili marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipomteua kuwa waziri wa maendeleo ya wanawake, jinsia na watoto, tamanio lake kubwa lilikuwa ni kuona wanawake wa Tanzania wanaungana na kuunganisha nguvu bila kujali tofauti zao za kisiasa na kufanikiwa kuunda Baraza la Wanawake Tanzania BAWATA. Lakini ilikuwaje?
Kuna jambo wanawake walitaka wakati tunaenda kwenye vyama vingi, wanawake wa UWT na wanawake wa vyama vingine walitaka kuclash. Na nashangaa ilitokeaje, kwa sababu nchi, taifa na serikali ilivyoona kwamba tunakuwa na vyama vingi, tukawa tumekubaliana kwamba tuwe na shirikisho la wanawake pamoja. UWT ya CCM, Chadema wana ya kwao, NCCR wana nyingine, na wengine UDP wana ya kwao, lakini tukasema tuwe na Apex bodi ya wanawake. Lakini ikataka kuleta tena clash kati ya UWT na BAWATA wakati ule. Sasa na mimi ndio nikawa waziri wakati ule wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Na tukasema kwamba tukiipayukia hiyo, tukipanic, tutakuwa hatujawatendea haki wanawake. Kwa hiyo tulifanya kwa njia iliyokuwa ya kimya mpaka clashes zile zikaisha.
Nyota ya Dr. Mary Nagu iliendelea kung'ara na marehemu mume wake Profesa Joseph Nagu, bahati iliyoje, hakumwacha peke yake, bali alimshika mkono na kumpa sapoti zote zilizohitajika. Yeye anasema ni mwanaume wa kipekee aliyekuwa akimtia moyo ili kuendelea kuonyesha uwezo wake. Na ilipoingia serikali ya awamu ya tatu ya hayati Benjamin Mkapa kama rais, alimteua tena mwanamama huyo ambaye alihudumu wizara mbalimbali na kuendelea kwenye kipindi cha uongozi wa awamu ya nne nchini chini ya rais mstaafu Jakaya Kikwete katika nafasi ya waziri wa wizara mbalimbali na kushiriki mikutano na mijadala tofauti ya kimataifa kwa lengo la kuinua uchumi.
Niwashukuru marais ambao wameniteua kwa waziri wao. Na mimi nina bahati sana. Mheshimiwa Baba wa Taifa, marehemu Baba hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, tulikuwa majirani pale Dodoma nilipokuwa waziri wa maendeleo ya jamii. Na hata kabla, na alikuwa naenda nyumbani namwamkia, na hata wakati anaugua alikumbuka kumtuma mjukuu wake kuja kuniambia kwamba anaumwa na ikiwezekana niende nikamwone. Bahati mbaya akazidiwa, akapelekwa Ulaya na hakurudi tena. Kwa hiyo na Mzee Mwinyi ni hiyo wakati kabla ya kwenda ubunge nilikuwa kwenye ubinafsishaji, kwenye kubadili mfumo wetu, ilikuwa chini ya ofisi yake, na tulifanya kazi mpaka ndio nikawa mbunge. Kwa hivyo kwa namna moja au nyingine mimi nimeshirikiana na marais wote wa nchi hii, na kwa kweli nawashukuru. Nimekuwa waziri chini ya marehemu Mzee Mkapa.
Licha ya kujieleza kuwa mafanikio aliyoyapata mwenyewe, amesema ni bahati tu iliyokuwa ikimsaidia kuanzia kwa wazazi waliomruhusu kupata elimu ya kutosha. Licha ya jamii ya wafugaji kutotoa kipaumbele cha elimu wakati huo, lakini kwake yeye hadithi yake ni tofauti. Kuanzia wakati wa kuwania jimbo la Hanang lililokuwa chini ya aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye, ambaye alimtia moyo badala ya kulumbana na kuwa miongoni mwa wanawake waliokuwa na nguvu na ushawishi kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Sasa nilipomaliza miaka 10 kwenye viti maalum, nikaona sasa na wanawake wengine wanapaswa kuingia kwenye viti maalum, inabidi mimi niwe mshupavu nikapambane na wanaume. Lakini na hili namshukuru sana Mheshimiwa Sumaye aliyekuwa waziri mkuu, kwa sababu ndiye aliyekuwa mbunge aliyenitangulia. Nafikirini unatanguliwa na mtu ambaye alikuwa waziri mkuu na ukaweza. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amenisaidia sana. Yeye mwenyewe napo alikuwa hana ubaguzi na wanawake. Angekuwa na ubaguzi pengine angesema jamani, huyu yule, hakuingilia. Kwa hiyo namshukuru sana. Na kila ninapoenda kwenye jimbo la mtu namwambia mbunge aliyekuwepo, Kwamba nakuja nieleze ni mahali gani ambapo nitilie msisitizo kwa upande wa wanawake, na tulikuwa tunaenda kwa pamoja kwenye wilaya zote 10 za Arusha na wabunge wa majimbo.
Licha ya kudumu kwa muda mrefu akishuhudia idadi ya wanawake ikiongezeka bungeni na serikalini, Dr. Mary Nagu anatamani kuona nafasi za viti maalum ziwe za kupishana na wanaofanikiwa kuingia bungeni kwa nafasi hiyo wawapishe wengine baada ya kupata uzoefu japo kwa vipindi viwili na kuwania majimbo, akikiri kwa sasa wigo na ari ya wanawake kuwania nafasi majimboni, serikali za mitaa, vitongoji na vijijini iko chini, huku mazingira yake yakiwa yameboreshwa zaidi kuliko nyakati zao.
Tuwashukuru viongozi walioamua kutoa viti maalum kwa wanawake na vijana. Wanawaandaa kuwa viongozi kwenye maeneo maalum. Unapokuwa kwenye kiti maalum au viti maalum, huna eneo maalum, huna jambo maalum, ni kuonyesha kwamba wanawake wanaweza. Sasa ili kwa sababu tumepewa nafasi ya kuweza kujijenga, tunapofika wakati tuende tukashindane na wanaume kule kwenye majimbo, na wanawake wawe wabunge wa majimbo, na wapo. Mama Anna Abdalla alikuwa mbunge wa jimbo. Mama Hawa Ghasia alikuwa wa jimbo. Mimi mwenyewe nilikuwa wa jimbo. Kwa hiyo na hakika hakuna jimbo ambalo linasikitika kwamba lilikuwa na mbunge mwanamke. Ni wanafurahi na wangetaka tuendelee kwa kweli. Kwa hivyo wanawake msiwe na uoga, na tuwaachie wanawake wengine waje kwenye viti maalum ili hatimaye ule usawa tunaotafuta tuupate. Tukienda kwenye majimbo tusiangalie mwanamke wala mwanamume, tuangalie uwezo na kukubalika kwa wananchi.
Maisha ni kama hadithi tu, tujitahidi kuishi vizuri ili siku tukifa tuwe hadithi nzuri ya kusimuliwa kwa watu. Ni kauli pendwa ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambayo pia inadhihirishwa hapa na wakazi wa Hanang na Manyara wanaomkumbuka kiongozi huyu kwa aliyoyafanya sambamba na namna alivyoweza kushughulikia mfumo dume. Azam TV ilifika ofisini kwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Manyara, Fatma Hassan, na kutaka kufahamu kwa kina kuhusu namna mfumo dume umekuwa kikwazo na wanavyokabiliana na chaguzi ili wanawake waweze kuingia kwa wingi, sambamba na wanavyomzungumzia Dr. Mary Nagu.
Ukizingatia mkoa wetu una asili ya mfumo dume, lakini tunapambana ili watu wajitokeze. Kwa mfano wilaya kama ya Simanjiro kwetu kwa Mbulu mfumo dume upo sana, lakini tuna imani wanawake sasa wameshaanza kujitambua na wanaume pia wameshaanza kutambua kwamba wanawake wanaweza. Wanaweza kwanza, ukiangalia kwa kule juu aliko rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetia msukumo mkubwa sana kwamba mwanamke anaweza kuongoza nchi. Kwa maana hiyo basi na wenyewe wanaweza kuongoza matawi na mitaa. Nagu alikuwa ni kiongozi, tena kiongozi aliyekuwa mahiri, ni mwanamke alikuwa jasiri, aligombea kwanza, alikuwa mbunge wa viti maalum kwa kipindi kirefu, lakini baadaye aligombea jimbo na akashinda. Na ni mwanamke ambaye kwa kweli alikuwa na uwezo mkubwa sana kwa kipindi hicho, maana alikuwa na nguvu. Ukiangalia umri wa sasa na umri wa zamani ni tofauti, lakini ni mama ambaye alifanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Alikuwa waziri wa kipindi kirefu, wizara mbalimbali, na ameweza kufanya kazi yake vizuri mpaka hadi hapo alipokuja kuteuliwa kuwa waziri tena. Mbunge wa viti maalum wameshaelekezwa kipindi kirefu kwamba angalau akikaa vipindi viwili aende kwenye jimbo, kwa sababu wanawake wanaweza, labda tu ni uoga wao na nini, lakini wanawake wana uwezo mkubwa sana. Wakienda kwenye majimbo wanawake hawawezi kukosa nafasi.
Nao wananchi wa jimbo la Hanang wanamkumbukaje Dr. Mary Nagu wakati wa ubunge wake?
Kitu ambacho nitaongelea mimi kama mimi mwana Hanang, nitaongelea swala la elimu. Alipambania sana hususan watoto wa wafugaji kupata elimu. Zamani wilaya Hanang ni wachache sana ambao wanapelekwa shule, Kutokana na mila potofu ya kuwaozesha watoto wadogo, hususan kabila la Barbaig, kabila la Wamasai walioko wilaya Hanang', kabila la Wamburu. Wenyewe walikuwa wanadili sana swala la mtoto wa kike anapofikisha miaka 12 tayari anachumbiwa, anaozeshwa. Lakini Mary Nagu alipambana sana.
Mheshimiwa huyu namfahamu kwa mambo machache ambaye labda niyaseme. Moja kabisa ambaye ameyafanya pale wilaya Hanang', kashirikiana na watu wa wilaya Hanang' vizuri kabisa. Pili, amejitahidi kwa uwezo wake kipindi anafanya akiwa mtumishi wa pale kwetu, amejitahidi sana kujenga shule za wilaya Hanang', hususan shule za sekondari. Kila shule alijitahidi kupeleka bati, nachukulia kama shule ya Katesh mjini alipeleka bati 600. Kwa kifupi niseme tu kwamba uongozi wake hatutausahau kwa sababu moja, alijitoa kusaidia watu wengi, alijitoa kusaidia wilaya nzima kwa ujumla. Ndio hivyo kama nilivyotangulia kusema kwamba amejitahidi kujenga zahanati, kajitahidi kujenga shule, kwa mambo haya aliyofanya. Kwa hiyo tutamkumbuka sana Mheshimiwa Mary Nagu. Yeye alikuwa mwanamke ambaye ni jasiri. Kutokana na bunge letu lilikuwa na wamama wachache sana katika bunge letu, lakini yeye alionyesha ushupavu, alijitahidi kuzungumzia wilaya yake ya Hanang' kupitia ule wanawake wake, lakini hakujali kwamba jinsia yake ni ipi, lakini alijitahidi kuizungumzia wilaya yake ya Hanang'. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke jasiri sana.
Kwa sasa mambo yamerahisishwa zaidi, elimu kwa wote, usawa wa kijinsia unaoambatana na kampeni mbalimbali za kuwainua wasichana na wanawake, sambamba na uwepo wa teknolojia. Lakini hali imekuwa tofauti. Wanawake wengi na wasichana wamekunja mikono na kurudi nyuma katika uwanda wa kuwania nafasi za kisiasa, huku baadhi wakidai wanahofia kudhalilishwa kupitia mitandao ya kijamii wanaposhiriki uchaguzi za siasa kwa kupewa majina na kupekuliwa maisha yao. Wengine wamedai hata wakishiriki, licha ya takwimu kuonyesha wapiga kura wengi ni wanawake na vijana, lakini wanawake wenzao huwatosa na kuwachagua wagombea wenza wanaume na wao kushindwa, na kuongeza pia sababu za kukosa hamasa hiyo kuwa ni kutokana na majukumu mengi walionayo wanawake wa sasa katika familia na jamii kwa ujumla. Geoffrey Mwamunyanyi anaeleza kwa nini wanawake wa zamani wa miaka ya 80 hadi 90 waliweza kupambana na kufika walipofika, lakini mambo yamekuwa tofauti sasa, kuanzia mifumo hadi uelewa wa masuala ya kisiasa. Na kuna ukweli gani kuhusu yote yanayozungumzwa? Je, ni suala la kisaikolojia zaidi au ni hofu na mashaka tu yaliyojengeka kutokana na mila na desturi zilizopo?
Jambo lolote lile kwenye maisha linalohusu tabia, linalohusu ufahamu na linalohusu mifumo ya kuishi, hauwezi ukaikimbia saikolojia. Wachache ambao umewataja kama kina Mheshimiwa Mary Nagu, umemzungumza Spika mstaafu Mama Anna Makinda, sasa hivi unazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hawa ambao wamethubutu na kuweza wamekuwa na nguvu kubwa, ama ukifuatilia kuna mentors ambao wamewapata au walijengwa sawasawa kwenye misuli ya kiakili walipokuwa wanakuwa wadogo. Na hii ndiyo tunapozungumza kwamba uongozi bila kujalisha jinsia unaanzia kutengenezwa misuli yake ya kiakili kuanzia chini.
Na vipi kuhusu kauli ya adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake? Kwa maana kuna madai wanawake hawapigiwi kura licha ya idadi kubwa ya wanawake wenzao kuwa mstari wa mbele katika mchakato wa demokrasia na kuchagua viongozi.
Wanawake kwa wanawake ni kama vile maeneo mawili ya sumaku ambayo yanafanana, kama ni N na N, kama north na north, ukiweka hivi vinafanyaje? Vinasukumana. Ni mpaka wapatane kwenye maslahi ambayo hawana shaka nayo, ndio wanaweza wakatembea pamoja. Lakini vinginevyo hata kama wasipokuonyesha kwenye meza hapa sasa hivi, wakitoka wanaweza kutengeneza pia vikundi vidogo vidogo vya kuzungumza mambo gani ambayo hao wengine hawasingeyafurahia kutoka kwa kikundi kingine. Wanapoenda kwenye maamuzi kwamba wanamchagua na wanamchagua mwanaume, ni kwa sababu wanaamini kwamba misuli ya kufanya maamuzi kwa mwanaume ni mikubwa kuliko mwanamke mwenzao. Na hiyo inakuja pale hasa nyakati ambazo wanaamini kwamba huyu mwanamke waliye naye mwenzao wakimpa nafasi Anaweza akaja tena akawarudi wao negatively, yani wasiwe tena na msaada kwa upande wao. Na hiyo pia kwenye nguvu ya hisia, wanatengeneza imagination kwamba okay, huyu ni mwanamke mwenzetu, tukimpa huyu anaweza asitufikirie. Lakini wakimpa mwanaume, mwanaume na mwanamke is like magnet power inatokea kwamba daima wanaume huwa wanapenda kutengeneza utawala kwa wanawake, na kama watengeneza utawala kwa wanawake, maana yake kuwahudumia inakuwa ni jambo jepesi.
Tunapomalizia simulizi yetu, ni wazi kuwa Dr. Mary Nagu si tu kiongozi, bali ni mshauri, mama na mfano wa wanawake wa Tanzania. Safari yake ni wito kwa kizazi kijacho, kwa wanawake walio tayari kupambana na kuleta mabadiliko. Je, kwa mwendo huu tunaweza kuwa na kina Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Mary Nagu, Spika wa Bunge mstaafu Anna Makinda, Spika wa Bunge la Afrika Gertrude Mongella na Spika wa sasa wa mabunge duniani Dr. Tulia Ackson, ambao watakuja kuandikiwa simulizi zao tena na kuwa mfano wa kuigwa na wengine? Tunaamini katika kampeni hizi za kuwainua wasichana na wanawake zitainua hamasa pia ya kundi hili kuwania uongozi wa kisiasa na kujiamini kugombea majimbo ili kuongoza wananchi wao, kwani siasa ndiyo maisha yetu ya kila siku. Na tunaambiwa mwanamke ni kiongozi mwaminifu